Karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, ni wakati mwingine tena ambapo tunapata nafasi ya kujifunza somo. Leo nimepokea swali, ni video ambayo inahusiana na swali ambayo natamani nilijibu, lile ambayo limeulizwa na rafiki mmoja anaitwa Yohana Ernest, na ni vema sasa nikalijibu kama linavyotakiwa kujibiwa, na nimelipokea siku ya leo. Kwa hiyo kama umepata swali na wewe usihofu kuuliza, kwa sababu ni kwa neema ya Mungu tu tunapata nafasi ya kupata majibu. Swali lake ameuliza, Bwana Yesu asifiwe, mimi na shida hiyo, ninaisoma sana Biblia lakini sielewi, naomba unielekeze mtumishi. Sasa nizungumze kwa ajili ya huyu Ernest, lakini pia kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza kuwa na changamoto kama hiyo, kwamba unasoma Biblia lakini upati kuelewa. Basi tuombe. Asante Mungu wa mbinguni kwa sababu tupatia neema ya kuyaelewa haya, ni katika jina la Yesu, amina. Tujue kwamba Biblia neno la Mungu, na kwa sababu neno la Mungu limeandikwa pia na wanadamu kwanza, lakini waliongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nadhani hivyo vitu nimevizungumza kwenye ile video aliyoitazama, aliyoweka komenti. Lakini sasa tunakwenda kwenye kitu ambacho inawezekana kikawa msaada mkubwa sana kwa mtu anapotafuta kuielewa Biblia, kwa sababu na mimi pia nimepitia changamoto hiyo aliyokuwa nayo kipindi cha nyuma, miaka mingi kidogo nyuma. Nilikuwa naanza kusoma Biblia usiku kucha, yani naanza saa 3 naweza nikasoma Biblia mpaka saa 10 usiku ama saa 8, lakini sikumbuki kwa kitu gani nilikuwa naelewa, lakini basi na atukuzwe Mungu, ilikuwepo hiyo, pia ilikuwa ni hatua. Sasa isitukatishe kwanza moyo pale ambapo tunasoma sana Biblia tuelewi, lakini tutafute kuendelea zaidi. Kutoka kusoma sana na kuelewa, kutoka kusoma sana bila kuelewa kwenda kwenye kusoma sana na kuelewa, si ndio? Kwa maana hiyo ni kwamba unachokiongezea hapo ni nafasi tu ya kuelewa. Unaposoma Biblia kuna vitu ambavyo lazima uvizingatie. Kitu cha kwanza, kuna sehemu katika Biblia ambazo mtu huwezi kuelewa mpaka mtu akufanulie. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8, yule toashi, si ndio? Yule Mkushi ambaye Roho Mtakatifu alimuongoza Filipo kwenda kwenye gari lake ili kumweleza, na alikuta anasoma kitabu cha Isaya, ile sura sasa hivi ni sura ya 53. Ndipo akamuuliza Filipo alimuuliza yule toashi, ngoja nisome hii sehemu ili nikupe sehemu ya kwanza ya kitu cha kufanya unaposoma Biblia na uelewi. Anasema basi tuanze 29. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ushikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akasema, akanena, je, amekuelewa haya unayosoma? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Na fungu la maandiko alilokuwa akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwana-kondoo alivyo kimya mbele yake amkataye manyoya, vivyo hivyo yeye naye afunike kinywa chake. Katika kujidhili kwake hukumu yake iondolewa. Ni nani atakayeeleza kizazi chake? Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi. Na yule toashi akamjibu Filipo akasema, na kuomba nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani? Na ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine? Filipo akaanza hapo kumzungumzia mpaka habari za Masihi. Sasa tujue jambo moja hapa. Kuna wakati unasoma Biblia hicho kitu ni kigumu kukielewa, utahitaji mtu akusaidie kuelewa. Kwa hiyo pia ipo. Kwa hiyo unaposoma Biblia inawezekana kifungu ulichokisoma kinahitaji mtu mwingine akusaidie kuelewa, si ndio? Roho Mtakatifu alikuwepo na angeweza kumfundisha yule nani toashi, lakini Roho Mtakatifu ilibidi amuongoze nani Filipo haji amuelezee. Umeona? Kwa hiyo Roho Mtakatifu bado haondoi utegemezi wa binadamu mwingine wenye uelewa zaidi kutusaidia kuelewa, kama hivyo alifanya kwa Kornelio. Lakini sasa twende hatua nyingineyo. Hii ni pale ambako unajikuta yani unasomaga tu alafu uelewi. Sasa hii tunaweza kufanyaje? Inawezekana kuna mitazamo miwili inaweza kuwa inakuzuia kusoma Biblia. Mtazamo wa kwanza ni unasoma kutafuta nini? Kuna ile kusoma tu Yaani hakuna kitu unachokitafuta. Yaani ni sawa na kuchimba shimo hujui unatafuta nini. Kwa hiyo unasoma huku unatafuta nini, inaweza kukusaidia kupata majibu kwenye Biblia. Kama ninasoma ninatafuta kitu gani? Kwa hiyo lazima uwe na kitu unachotafuta. Sasa changamoto inakuwa kwamba hivi kwenye Biblia inabidi tutafute nini? Nijibu hili swali jepesi. Tunatafuta, tunajua tunaishi hapa na tunachopambana nacho mara nyingi ni kuokolewa kutoka katika utumwa wa dhambi kuingia katika utumwa wa haki, kutoka katika maisha yasiyokuwa na tumaini kwenda katika maisha yenye nini? Tumaini. Nadhani hilo ndio swala ambalo unaweza kuwa nalo. Sasa tunakuja kwenye sehemu ya kwamba sasa mimi ninaamua kusoma, nitafute nini? Nitafute kuokolewa katika hiyo lakini kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 39, Yesu alikuwa anaongea na Mafarisayo kama yachunguza maandiko mkidhani mna uzima ndani yake, nayo ndiyo yanayonishuhudia. Kwa maana hiyo, kumbe sasa inabidi tusome Biblia tukimtafuta Kristo. Kwa sababu gani? Anasema na uzima milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyefanya uliyemtuma. Kwa hiyo tunaposoma Biblia lazima tujue tunachokitafuta. Ili uweze kuelewa Biblia lazima ujue unachokitafuta. Kuchagua vitabu si tatizo, lakini jua unatafuta nini kwenye maandiko matakatifu. Lakini Biblia yenyewe imetuongoza kitu cha kwanza cha pekee cha kutafuta kwenye Biblia ni kumjua Mungu. Sasa kama unatafuta kumjua Mungu aliyejifunua kwenye Biblia, lazima uombe sasa yeye ajifunue uweze kumwelewa, ili ujenge mahusiano naye, kwa sababu lengo la kusoma Biblia ni kwamba nisome Biblia nimjue Mungu, nijenge mahusiano naye, kwa sababu siwezi kujenga mahusiano na mtu nisiyemuelewa, nisiyejua kwamba ananivutia kiasi gani, yani kwa utendaji wake nivutiwe na yeye ili nijenge mahusiano na yeye. Kwa hiyo sasa, kwa sababu Mungu ni mahusiano na sisi tumefarakana naye, tunapatanishwa kupitia Kristo, basi Biblia inatusaidia kumwelewa ili tuvutiwe naye, tujenge mahusiano naye, kwa sababu nitakapofanya haraka kusoma kujua kipi cha kufanya, kipi cha kufanya, si cha kufanya, ni hatari, kwa sababu nitakwenda kwenye legalistic point, kana kwamba nisipofanya naadhibiwa, nisipofanya naenda motoni, nisipofanya mimi yatanikuta mabaya, nisipofanya nitalaaniwa, nisipofanya nitafanya hivi. Hiyo kitu itakuja kufika hatua ule uoga utaisha, mwisho wa siku nitafanya makosa, nitafanya dhambi, kwa sababu kilichonisukuma ni uoga, na uoga huo unafikaga sehemu unaisha, kwa sababu ni mihemko ya kimwili. Lakini sasa tunapokuja kwenye swala la imani, maana yake ninasoma kwa ajili ya kumjua, nijenge mahusiano naye, kwa sababu natamani kumjua ili awe rafiki yangu. Mimi naweza kumwabudu, naweza kutembea naye kila mahali, naweza kumtegemea katika maisha yangu yote, naweza kumuuliza mambo yangu yanayonikwaza, anaweza kunifundisha njia ya kuiendea. Ninaweza kuamini ya kwamba anaweza kunitangulia mbele, naweza kuamini kwamba anaweza kunilinda, naweza kumwamini ya kwamba atanipatia nafasi ya kuishi baada ya mauti. Kwa hiyo sasa, kwa hicho maana yake mimi natakiwa nisome Biblia kumjua yeye Mungu. Maana yake haijalishi ni kitabu gani, ili mradi tu mimi ninachokitafuta ni kujua tabia ya Mungu katika kile kitabu, kujua tabia ya Mungu katika ile sura. Yaani hasa ni kujua tabia ya Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kutoka sura 34, wakati Musa ametaka Mungu amuonyeshe utukufu wake, Mungu akasema nitatangaza jina la Bwana. Mungu alivyokuja akumuonyesha utukufu kwa maana ya ile mianga mikali, mawe yanaruka. Alichokifanya akalitangaza jina la Bwana. Sasa Mungu mwingi wa huruma, mwingi wa fadhili, si mwepesi wa hasira, mwenye kusamehe dhambi na makosa. Mungu akatangaza jina lake, na pale Mungu alichokisema ni tabia yake. Kwa maana unapokwenda kusoma maandiko matakatifu, jenga zaidi kutafuta tabia yake, na atakaye kusaidia kuelewa tabia yake ni Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia tunatakiwa tuisome kwa maandiko matakatifu. Bila shaka umenielewa kwamba unaposoma sana Biblia ni sawa, lakini unasoma kutafuta nini? Na ni kuepuka kusoma Biblia kwa mtazamo wa nitimize wajibu, kana kwamba nisiposoma ninakufa. Kama nimesoma kidogo nitakuwa na nguvu kidogo, nisome sana. Hapana, ifanye Biblia kama sehemu ya kukutana na kumjua Mungu, kwa sababu huwezi kumuona in fact, lakini tunamuona kupitia nini? Maandiko matakatifu, vile anavyojifunua. Kumbuka pointi ya kwanza niliyoelezea, nimeelezea pointi ya kwanza ilikuwa ni kuna vitu havitaeleweka, utahitaji mtu akusaidie, si ndio? Hiyo ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili ni kwamba unapokwenda kusoma, jua unatafuta nini. Na katika hiyo sehemu ya kutafuta, nakwambia kitu cha kwanza cha kusoma, cha kutafuta kwenye maandiko matakatifu, haijalishi uko level gani ya Ukristo, ni kutafuta kumjua Mungu, kwa sababu hii ni kitu ambayo haina mwisho. Yaani wewe utaendelea kumjua Mungu tu miaka yote.
Na ni kitu cha muhimu sana kwa kila anayesoma Biblia kuweka msingi katika kusoma, kuielewa tabia ya Mungu. Tabia nini ya Mungu? Hata mbinguni ambako kutakuwa hakuna dhambi, hakuna nini, lakini bado utaendelea kujifunza kumjua Mungu. Sasa kwa nini tusianze sasa kujifunza kumjua Mungu sasa? Kwa hiyo kuijua tabia yake ina mapito mengi, tuna mapito mengi sisi atakayotufanya kuchelewa kuijua, lakini katika kuendelea kuomba na kusoma tuendelea kujua Mungu na kujenga bondi naye kwa njia ya nini? Kwa njia ya imani. Epuka vitu hivi ambavyo naamini ama kitu hiki, kwa sababu mengi nimekwisha kuyazungumza video nyingi sana. Kwa sababu Biblia kwa mtazamo tu wa dini, wa dini yangu ni tafsirije ili fungu, ni tafsirije ili fungu. Ni sawa, ni vyema kuchukua ile principle ambayo kanisa au imani yako inaitumia tafsiri Biblia, lakini haimaanishi usipime kuhakikisha kwamba inakusaidia kiasi gani. Mfano, kwa imani yangu mimi ambayo ninaamini, principle tunayoitumia kusoma kutafsiri Biblia ni historical grammatical method, si ndio? Ambayo hii ni kwamba unaposoma Biblia unaangalia muktadha zaidi. Yaani unaangalia muktadha na kuchukua ujumbe Mungu anataka ujifunze nini. Sio neno moja alafu hilo ndio linakosa neno la Mungu. Hapana, ni kwamba kile kama ni kisa unaangalia muktadha, unasoma story kama ni either ni paragraph ama ni chapter nzima ama ni kitabu kizima, ambako hapo unapata lile neno la Mungu. Yaani Mungu anataka ujifunze nini kutoka katika kile kisa, sio ile ambayo kuna ambao wanatumia ile method ya kusoma alafu unasema kiroho inamaanisha nini, si ndio? Labda akalalia jiwe, alivyolalia jiwe, jiwe linamaanisha nini kiroho? Sasa akapanda mlima, kupanda mlima kunamaanisha nini kiroho? That is, hiyo ni wrong. Hiyo ni njia mbaya ya kusoma Biblia, itakupeleka kubaya sana. Lakini zaidi soma neno la Mungu, neno la Mungu. Epuka hivi vitu vingine ambavyo ni vya kifikra. Neno la Mungu linasema nini katika hili? Unasoma neno, usipoelewa sentensi moja, kuna mahali pengine inazungumza sentensi moja inaeleweka. Sasa usizini, usizini. Si ndio? Alafu kuna ile unakuta ni kisa kirefu, uweze ukachukua kwa sababu Mungu akamwambia fanye hivi, basi na mimi naambiwa nifanye hivi. Hapana, maana yake pale Mungu anataka ujifunze nini kwenye kile kisa ambapo anahusiana na mtu fulani. Hiyo ni kitu cha muhimu sana. Unaposoma Biblia zingatia aina ya tafsiri unayoitumia. Inawezekana unashindwa kuelewa kwa sababu njia unayoitumia kutafsiri Biblia ni njia mbaya, si ndio? Ni njia ambayo si sawa. Sababu hii inayoisema historical grammatical method ni njia ambayo hata Yesu Kristo mwenyewe aliitumia, kwa sababu hakuna fungu ambalo Yesu alilitumia nje ya muktadha. Hata mitume waliofuata baadaye bado walitumia vile vile, si ndio? Kwamba hiki kisa hili neno linazungumza nini. Kuna wakati Paulo anaambia kuna kitu, kuna fungu alilokota, nadhani kama sikosei ni Mambo ya Walawi ama ni Kumbukumbu la Torati, anaposema kwamba usimfunge ng'ombe kinywa apurapo nafaka. Paulo anakuja kulifaa habari ya watumishi kulipwa, habari ya walikuwa ni wazee wa kanisa kwa wakati huo, ya kwamba kupata mapato katika kanisa pale wanapohudumu. Anasema je, hili fungu linazungumzia habari ya ng'ombe? Kwa hiyo ni kwamba mtu anasema usimfunge ng'ombe kinywa apurapo nafaka, kwamba hey, hili lina maana, muktadha wake ni nini, na unaweza ukalitumia sehemu gani. Kwa hiyo sasa ni kutie moyo kwamba Biblia inaweza kueleweka, lakini pia nazungumza hiki kitu ya kwamba unaposoma Biblia isome kiroho. Punguza zaidi sana kuisoma kidini, kiroho. Namaanisha nini? Uisome kwa namna ya kuhitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu, kwa maana hujui, unahitaji kufundishwa. Unahitaji kufundishwa, na ujue katika kusoma unaweza kukosea kwa sababu wewe ni binadamu. Kwa hiyo unahitaji kuomba na kuhitaji Roho Mtakatifu akufundishe. Na kuna kitu utakitafsiri vibaya, baadaye utahitaji kufafanuliwa zaidi na Mungu mwenyewe kwamba hiki umekikosea, hakiko hivi, kina maana hii nyingine. Kwa hiyo zaidi unahitaji kuwa nyumbulika katika kulisoma neno na kutafsiri. Ndio maana hauhitaji kusoma Biblia mara moja afu kaacha. Unahitaji kusoma tena, hata kama nimesoma fungu fulani leo, unaweza kalisoma tena leo. Lakini kwenye point hiyo, kuna wakati unasoma fungu alafu utahisi kama Roho Mungu anakuambia hebu lisome tena. Useme nimeshamaliza, soma, omba, soma, omba, soma, omba, mpaka kile kitu ambacho Mungu anataka katika hicho aseme na nafsi yako. Kwa sababu tunaposoma Biblia si kwa ajili ya ujuaji wa fahamu. Kama najua hiki, najua kisa cha fulani, najua kisa cha fulani, hiyo haitakusaidia kwa sababu haitakuokoa.
Lakini unasoma kitu kujua Mungu anasema nini na wewe, kwa sababu Biblia imesema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Hapa anapozungumzia sio kwa kila neno kwa ninavyosoma nikakalili mafungu ndio nitakayoishi, hapana. Ni pale ambako neno hili linakuwa na hili linakuwa linakuja kama tunavyozungumza hivi. Yaani neno la Mungu linakuja kwako unapolisoma kana kwamba mimi ninavyozungumza na wewe. Yaani tumekaa hivi tunapozungumza mimi na wewe, unapoisoma Biblia uisome kwa namna hiyo, ndipo neno hilo linakuwa chakula kwako. Lakini unaposoma kama Mungu akasema Ibrahim toka hapa nenda hapa, ehe, akamwambia Rutu ondoka, okay, akamwambia usigeuke nyuma, nikasoma, okay, nimejua Mungu alimwambia Rutu usifanye, basi mimi naishi kwa neno la Mungu. Ni hatari kwa sababu wewe utakuwa na ufahamu wa kuzungumza, lakini hauna transformation, hauna badiliko la kiroho. Kwa sasa lazima tuweke mizizi katika jambo hilo ili tuweze kupiga hatua kwenye mambo ya Mungu. Kwa hiyo ninaamini video hii itakusaidia pale unapoamua kusoma Biblia. Lakini ikiwa kuna kitu basi haujakielewa zaidi, unaweza ukauliza, kwa sababu najitahidi kutafuta ni kitu gani kinaweza kumfanya binadamu asiweze kuelewa maandiko matakatifu. Ni kitu gani kinamwekea ugumu mtu asiweze kuelewa maandiko matakatifu. Lakini kingine ni muda unaposoma Biblia. Hiyo nadhani nimeshaizungumza kwenye video nyingi zilizopita. Kama unasoma Biblia wakati gani, tafuta muda ambao akili imetulia. Epuka sana kusoma Biblia wakati umeshiba. Kwa sababu tunafahamu digestion inavyo take place. Kichwa, oxygen kichwani inapungua kwa sababu damu sehemu kubwa inakimbilia tumboni. Kwa hiyo sasa na mengineyo mengi. Kwa hiyo ni zaidi kwamba, lakini wakati mwingine ni kwamba umesimama wapi. Ulikosimama kunaweza kukufanya usisikie sauti ya Mungu, si ndio? Ndio maana kuna wakati Mungu anawaambia Wayahudi wana, kwa nini sehemu ulikosimama pia inawezekana amesema katika mstari wa maisha ya mashaka, maisha ya mashaka yasiyokuwa na imani, ya kujitegemea, ya kiburi na vitu kama hivyo. Ulikosimama kuna kufanya unaposoma Biblia unashindwa kuielewa kwa sababu una mtazamo mwingine. Sasa nani atakaye kutoa hapo? Sio wewe, huwezi kujitoa. Amua tuambie Mungu, nisaidie ikiwa kuna jambo lolote ambalo inanifanya nisisikie sauti yako. Ninaposoma Biblia, naomba unisaidie kuniweka mahali ambako nitaweza kusimama. Hii ni jambo la muhimu, sehemu unakosimama. Ninachomaanisha ni mtazamo wako ulipo, yani zungumzie kama falsafa ya maisha yako ilivyo. Inawezekana mahali ulikosimama kiimani kunaweza kukuzuia kusikia, kusoma Biblia na kuelewa. Kwa sababu gani? Ni ile msingi unaokuwa umejengewa wa kuyatafsiri maandiko na maisha ya kiroho unaweza kuvuruga kabisa unaposoma Biblia. Lakini Roho Mtakatifu hajaacha mtu kwamba mwenye njaa asipate kile anachokihitaji, imradi tu una haja. Roho Mtakatifu sio binadamu, hafungiwi mipaka na mtu yoyote, atakusaidia kupiga hatua pale unapoamua kuyasoma maandiko matakatifu. Kwa hiyo hiyo pia ni jambo la kusaidia kuelewa kwamba sehemu ulikosimama. Ndio maana nikasema ni vyema sana kusoma Biblia kiroho kuliko kidini, kwa sababu kutakusaidia kujifunza vitu vingi, kwa sababu Mungu anajua kipi utakachokipokea na kipi hutakipokea. Kwa hiyo kwa kuwa anajua, vingine hatoleta kwa sababu ya sehemu ulikosimama. Lakini ukisema kwenye namna kama nataka nitengeneze mahusiano yangu binafsi na Mungu. Ninapozungumza habari ya kiroho, siendi kwamba mimi nione nisome Biblia nione vitu katika ulimwengu wa roho. Hapana. Nazungumza habari ya mahusiano, ya kwamba wewe unasoma Biblia kwa maana ya kutengeneza mahusiano yako wewe na Mungu. Ndipo ndiyo kinachomaanisha kusoma Biblia kiroho. Kwa hiyo unaposimama hapo bila kwamba hakuna kinachonirestrict, hakuna kinachozuia, namtafuta Mungu huyu muumba wangu. Kwa maana hiyo unaposoma Biblia unaruhusu yeye sasa ajifunue kwako, muwe marafiki, mzungumze, uelewe. Kuna vingine unavielewa vibaya kabisa, atakuja kukosoa mtazamo wako. Ni process, lakini atakusaidia. Lakini mali tu Yesu alisema heri wenye njaa maana watashibishwa. Kwa maana hiyo yeyote aliye na njaa na kiu ya neno la Mungu hatomwacha, atakufuatilia mpaka atakusaidia. Kwa hii video pia naamini itakutia moyo, lakini zingatia zile kanuni nilizozitaja. Kuna mengine utahitaji watu wakusaidie. Na hili ni swala la kwamba Mungu ni kwamba ni nani anisaidie katika hili. Umesoma, kuna vingine ni unabii kabisa, unaweza kusoma kitabu cha Danieli, kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ezekiel na vinginevyo, ukaona vimejaa mafumbo mengi, huelewi. Si swala kwamba nivichukue niviweke pembeni hivi sivihitaji kwa sababu sivielewi. Hapana.
Unahitaji kuomba Mungu akusaidie kuletea mtu akusaidia kuelewa hivyo vitu. Vitu vyote kwenye Biblia vinaeleweka. Hakuna kitu kisichoeleweka, kwa sababu Mungu aliyeruhusu kiandiko anajua kinakusaidia nini. Kwa hiyo take action katika hilo, ninaamini mengine yatakuwa mepesi sana. Na najaribu kuangalia kama swali lake swali lako nimejaribu kulijibu vile inavyotakiwa. Lakini naamini kwa msaada wa Mungu ukifanyia kazi haya, ukweli ukifanyia kazi haya yatakusaidia. Lakini mwisho wa siku nizungumze kitu kimoja muhimu, ya kwamba ukisoma chapter ya kwanza, chapter ya pili, chapter ya tatu, yani sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, ukaona uelewi, usiendelee tena. Tulia, tulia kwanza, nenda taratibu tena, punguza speed. Na sio lazima usome chapter 3 kwa siku, chapter 4, namaanisha sura 3, sura 4, sura 5 kwa siku. Hapana. Jua ni mazungumzo. Hakuna haja unapokutana na rafiki yako ambia leo nataka tuongee masaa 5. Hapana. Mazungumzo huwa yanaamua muda. Mazungumzo huwa yanaamua muda. Sasa mimi nataka leo tuzungumze dakika 5 tu. Hapana. Mnapoanza zile story mambo yananoga. Mnachimbua mnama hata story zenyewe hizi tunazozungumzaga. Mnazungumzia simu, baadaye mnajikuta mmeshaenda kwenye mada nyingine kabisa. Kwa hiyo hata Mungu pia hatutaenda kwenye mambo ya dunia in fact, lakini tutachimba, tutakwenda ndani kwa sababu ni hazina iliyositirika. Kwa hiyo jitahidi kusoma, usiache kusoma Biblia. Usipunguze muda kwa sababu Biblia. Nilikuwa nasoma Biblia masaa 4, sasa hivi nitakuwa nasoma masaa 2. Simaanishi hivyo. Hapa ninachomaanisha unapunguza speed ili ujifunze kitu, si ndio? Lakini pia usome Biblia bila kuomba. Kusoma Biblia bila kuomba kutakuzuia Roho Mtakatifu anayetafsiri. Na kuomba bila Biblia kutakufanya uwe mtu mwingine ambaye atakuwa ni hatari pia kwenye jamii. Kwa hiyo lazima uzingatie vitu vile, kusoma na kuomba. Lakini kuna wakati utafunuliwa ukweli. Hiki ni kitu ambacho kitazuia pia kuelewa Biblia. Unaposoma ukweli na Mungu akauweka dhahiri machoni pako, ukashindwa kufanya, kunazuia nuru mpya kwako. Anasema kwa kuwa umenikataa mimi, nami nimekukataa wewe. Kwa kuwa umeyakataa maarifa, nami nimekukataa wewe usiwe kuhani. Kwa hiyo sasa Biblia kwa sababu iko hivyo straight, nuru ya Mungu anayoileta kwako, yeye ndiye anajua kama umeielewa. Usipuuze. Fanya sehemu yako kuifanyia kazi. Ikikataa mwambie nimeshindwa, nipatie neema katika hili, sijaelewa, nimekosea wapi. Inawezekana umetafsiri vibaya, au inawezekana umeenda mwenyewe kuishika kwa moyo, kwa akili ya kibinadamu kama walivyokuwa Israeli. Kwa hiyo hayo ni mambo ya muhimu sana ambayo ninaamini yanaweza kukusaidia pale unapoamua kusoma nini Biblia. Rafiki, usikate tamaa. Usikate tamaa unaposoma Biblia na uelewe. Usikate tamaa na wala usiweke pembeni, kwa sababu si kitabu cha kawaida, ni sauti ya Mungu kwako. Kwa hiyo sauti ya Mungu unaposhindwa kuisikia mara ya kwanza, mara ya pili, Mungu hatokata tamaa kusema na wewe, kama ambavyo alivyokuwa nani yule Samuel. Mungu aliita mara ya kwanza Samueli hakuelewa, akaenda kwa Eli akauliza, mara ya pili, mara ya tatu. Eli ndipo akamwambia jibu hivi. Kwa maana hiyo katika kusoma Biblia pia kuna principle, hata katika kuongea na Mungu pia kuna principle. Kwa hiyo sasa ukizingatia hayo, Mungu wa mbinguni hatakuacha peke yako, atakusaidia. Lakini ikiwa basi utakuwa na swali tena, kuna kitu kingine cha ziada, usisite kuandika kwenye comment. Nitachukua hatua katika hilo kwa kadri ya neema ya Mungu itakavyokuwa imeongoza. Nikutakia wakati mwema wewe, lakini na watu wote ambao wameweza kusikia, kwa sababu hii ni kwa ajili ya kila mmoja wetu. Katika jina la Yesu, amen.